Mnafungua tamasha, mfungue na dua kidogo.
Hata sisi wenyewe tushai kuwafunga mfululizo mara tano au shasahau.
Nafikiri hawajui.
Kama wajui watajua, lakini historia inatoka toka miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo sisi hapa mwaka huu watakoma au wataona wenyewe mziki wa leo. Kuja kutesti mitambo, ila tarehe 16 watakubali wenyewe kwamba Simba ni nani.
Nikushukuru sana.
Au sijali.
Yes, bana bado nasema nao hapa nje ya uwanja bana, nakwambia ubaya ubwela Mpanzu. Ngoja nipite nipate story mbili tatu kwanza. Kaka vipi?
Kama kawaida.
Wema.
Ubaya ubwela.
Na vibe na ya kusema?
Ya.
Hebu waambie chochote kama
Leo tunakiwasha hapa Matoshi. Sogea kama uko nyumbani, wewe muda mchache hapa.
Wachezaji ni wengi sana pale Simba Sports Club. Kwa nini umemchora Mpanzu?
Mpanzu kwa sababu namkubali. Hajawahi kuniangusha japokuwa amsema vibaya. Subiri leo ataona. Awamu hii kitawaka.
Lakini mnakwenda kuanza msimu mna test mitambo. Dua mmesoma?
Yaani kitambo sana. Kitambo yani kitawaka. Wewe subiri muda utazungumza bro.
Yako umehusisha usifungwe na Yanga.
Yanga hao watoto wadogo tu. Subiri, subiri, si kesho kutwa tu.
Sisi tuliwataja kwenye ubani wasiwafunge.
Wale jamaa. Wale subiri muda ufike utazungumza.
Mkakando mnaanza kutukana viongozi.
Michongo midogo hiyo. Uongozi uko fresh, kila kitu kiko safi.
Nimewasikia wakisema kwamba leo linaanza rasha rasha. Tamasha lenyewe ni tarehe 12 watu wa Yanga.
Wale jamaa. Wale jamaa watoto wadogo tu, acha wasikuchanganye wale wote. Wasikutishe tu na watu
Watu wa mdomoni. Vitendo Hakuna.
hamna.
Lakini klabu kubwa bilioni 100 sio mchezo.
Uongo. Klabu 100 watoke wapi? Klabu 100 hapo, kuna klabu ya klabu 100 hapa Tanzania?
Wale si watu wa kazi.
Utapeli.
Wale watu wa kazi.
Utapeli. Epuka matapeli bro.
Kaka ubaya ubwela.
Shwari, mambo ni yako.
Wema.
Kama kawa.
Ubaya ubwela mnautaka.
Ubwela.
Part 2 sasa hivi.
Part 1.
Basi msimu uliopita si mmeshindwa?
Ina ngoma inarudiwa, tunataka tulipe kisasi.
Kisasi kwa nani?
Kwa mtani.
Wewe mtani bado anakuumiza sana.
Bado ananiumiza raundi hii. Atanyoka.
Tarehe 16 sio mbali.
16 sio mbali kaka. Atakuwa hapa hapa tunamnyoa.
Watu
sana kaka. Ubaya ubwela.
Nakupa jeuri ya kusema utamkanda Yanga. Na wengi pale wameshakutana nao.
Uhakika. Raundi hii uhakika.
Lazima
Jamaa mchezaji wake ni Mkwali Mpanzu wewe.
Lazima wanyoke.
Raundi hii utakuwa kwa Maema.
Au kikosi chako ukijui?
Kikosi nakijua. Hata ukitaka nikupangie first 11. Hapa kikosi ninacho kaka. Raundi hii ni ubaya ubwela.
Golini nani?
Golini tuna Kamara.
Twende namba 2.
Namba 2. Kaka raundi kaka. Pamoja sana, pamoja sana tunawahi.
Haya bwana. Hao ni ndugu zangu wa Simba. Tunasema nao hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Wao hawana baya, wanakuambia hivyo na wanazungumza mengi ya kimichezo. Sisi habari kama kawa, umekuja na mwanao. Anko, vipi anko? Kwema? Kwema? Mwambie wale kuna ubaya ubwela anakutizama. Mwambie ubaya ubwela. Mwambie basi ubaya ubwela. Mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Bana, umekuja na binti yako. Baba yuko wapi?
Baba yeye Yanga. Yeye Yanga.
Yeye Yanga.
Yeye Yanga.
Amegoma.
Amegoma kuja.
Anakwambia leo nina kazi. Siwezi kuacha kazi.
Hawezi.
Ngoja nikapambane. Au sio? Lakini ile sikatoa ya kutosha.
Katoa.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia sana hapo Simba?
Simba yani sherehe yake ni nzuri, yani kila mwaka sherehe ya Simba mzuri, hajawahi kuwa mbaya. Isitoshe leo msanii kama Mbosso, msanii nampenda, ndiye kanivutia zaidi, kanifanya nije hapa uwanjani.
Mbosso lakini aliwaimba jamani ya Viola. Unakumbuka hiyo?
Naikumbuka. Bonge la dada ndiye kama sisi.
Kwa hiyo bonge la dada ndio wenyewe.
Wenyewe ndio tumeingia.
Kwa kijana umesingiziwa.
Wow, umesingiziwa.
Kila la heri.
Asante.
Uncle bye. Haya bana, ni nje ya uwanja Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona. Kuna mwanangu kule director kavaa kiroba. Twende tukaseme naye. Jamaa amevaa kiroba kimeandikwa ubaya ubwela, hana baya. Kabla hajaingia ni mwai. Kwema?
Baya, kwema kwema.
Mzima bana, wewe design hii kakufanyia nani?
Nimefanya mimi mwenyewe blaza. Mimi mwenyewe.
Neno moja basi kwa watu wa Simba.
Aisee, tunaipenda sana. Leo hakika. Leo hakika. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah. Amina.
Haya bana, ni nje ya uwanja Benjamin Mkapa na watu ndio wanaingia kwa namna yake. Lakini usisahau kwamba hapa ulinzi upo wa kutosha, security ni ya kutosha. Ukifanya vurugu unakuja leo tarehe 10 unaondoka tarehe 5. Hawacheki na yeyote.
Hawacheki na wowote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, kila kitu kinakwenda venye ambavyo wanataka na wamepanga nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana, endelea kuifuatilia sanjari kabisa Galaxi Media kwa habari za kimichezo kama hizi ambazo unaweza kuziona. Na hapa nimekwambia tupo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni siku ya Simba Day, siku ambayo Simba wanakwenda kutesti mitambo, siku ambayo Simba wanakwenda kuonyesha kikosi chao, siku ambayo Simba wanaadhimisha wao ndio timu ya kwanza Tanzania kuanzisha matamasha kama haya. Wengine waringe tu. Bye bye.